Mapungufu ya Maisha Yangu sehemu ya 24. Karibu sana sana, tukiwa tunaendelea na simulizi ya mapungufu ya maisha yangu, na katika sehemu zilizopita tuliishia pale ambapo Mudi baada ya kumtafuta sana Rose ili aweze kurudisha mahusiano naye kwa mara ya tatu, mara anaweza kuishia kufika katika geti la nyumba ya kina Rose mara baada ya kuelekezwa na rafiki wa zamani wa Rose. Hata alivyoweza kugonga geti, mara anafunguliwa na mtu ambaye hakutegemea kumkuta maeneo hayo, si mwingine bali alikuwa ni Jovita. Hata alipofunguliwa alijaribu kudanganya kwamba kuna tafuta nyumba isiyo rafiki yake aitwaye Faki, lakini alipohitaji kuondoka kwamba kaulizia nyumba inayofuata, Jovita aliweza kumshika mkono. Na hata alipomshika mkono aliweza kumweleza maneno ya mapenzi makali sana ambayo hata aliweza kuumiza na hata kugusa hisia za mwanakaka huyo Mudi. Na hata baadaye Mudi, kwa kuwa hakuwa akimpenda kwa dhati Jovita, aliamua kuondoka na kumwacha Jovita hapo mlangoni bila kumjibu neno lolote. Jovita alirudi ndani akiwa analia, jambo lililowashangaza sana baba yake pamoja na Rose, na hata waliishia kuwa wakimhoji kwa nini anakuwa analia Jovita mara tu ile alipotoka ndani na kurejea ndani humo. Nini kilikuwa ni hapa katika sehemu ya 24 tutaweza kupata majibu ya sintofahamu hiyo. Simulizi Mix Entertainment ndio waandaji wa simulizi hii ambayo unaendelea kuisikia, na pia unaweza kuipata simulizi hii yote kabisa ndani ya Simulizi Mix App. Na kwa kupata kifurushi cha shilingi 1300 ndani ya Simulizi Mix App, basi utaweza kuipata simulizi hii yote mwanzo mpaka mwisho. Usikose, basi ungana nami katika sehemu ya 24 kuweza. Bado aliendelea kumwangalia Jovita aliyechakaa kwa kilio kile, akajitahidi kuacha kulia, hatimaye akaweza na kubaki akijikukuisha tu. Kisha akaanza kuzungumza huku sauti yake ikiwa imeambatana na hasira za kilio. Nimejigonga usoni baba, kipindi nafungua geti, alizungumza Jovita akionyesha sehemu za paji la uso wake. Mr. Brown akatazama sehemu hizo huku akijaribu kuzikandakanda kwa mikono yake ili kusilete madhara ya kuvimba kwa uso wa mwanae. Pole sana mama, nitatafuta shamba boy awe anafungua mlango, maana ule mlango unahitaji watu wazoefu wa kazi hizi, alizungumza Mr. Brown akiendeleza zoezi lile. Na nani alikuwa akigonga mlango? Akamtupia na swali hilo pia. Jovita akachukua madakika kadhaa kufikiria ni uongo gani wa kuweza kumuongopea tena baba yake na dada yake ili wasijue kama alikuwa akiongea na kipenzi cha roho yake. Akapata na kwa haraka akajibu. Alikuwa yule kijana anayechukua taka kwenda kutupa. Alikuwa anataka nini sasa? Rose akauliza kwa haraka huku akionyesha mshangao. Jovita akashtuka na mshangao ule, lakini kwa ujasiri akajibu. Amesema anahitaji pesa yake ya wiki ile. Pesa? Pesa gani wakati mimi nishampa leo asubuhi alipokuja kuchukua takataka? Rose akazungumza kwa mshangao. Jovita akabaki kimya akiwa mwenye hofu kutokana na kauli zile za ndugu yake. Ngoja kesho akija nitamchamba hadi akome. Anafikiria pesa inaokotwa eh? Anataka tuchanganye achukue pesa huku kisha achukue kwingine. Ataona kesho. Alizungumza Rose kwa sauti isiyoonyesha masihara kile alichopania kuzungumza. Jovita akabaki akicheka kimoyomoyo kuona uongo wake haujashtukiwa. Hayo ya kuongea na kijana huyo hakuyaona kuwa na kizuizi kwake. Mood alipofika nyumbani kwao bado alikuwa akiwazia maneno yale mazito ya mwanadada Jovita. Akaingia moja kwa moja hadi chumbani kwake na kujilaza kitandani akiwa bado mwenye msongo wa mawazo. Ina maana alifikiria kuwa na mimi maishani? O Mungu wangu, nifanye nini mimi wakati moyo wangu tayari umeshamwelekea dada yake? Rose, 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 nakuhitaji sana kwenye maisha yangu zaidi ya mandazi yanayohitaji mafuta ili yaweze kuiva. Na mipango yangu ni kuwa na wewe maishani. Nitafanya nini ili nisigombanishe undugu wenu? Jamani, mbona nakosa majibu ya kuzungumza mimi? Bado aliwaza Mudi kitandani alipojilaza. Alinyanyuka kitandani hapo na kuanza kutembea tembea ndani ya chumba chake kila kona bila muafaka wa moyo wake. Anyway, potelea pote, lazima nimuoe Rose. Haijalishi ni mambo mangapi nimemtendea, lazima niingie tena kwa Rose kwa ahadi ya ndoa. Lazima nimuoe Rose. Na kuhusu mdogo wake, wacha tu nimwachie Mungu. Yeye ndiye atakayeweza kuamua future yule mdada. Mimi nimeshindwa, lazima nikuoe Rose. Nasema lazima nikuoe. Alizungumza maneno hayo kwa jazba huku akipiga ngumi kwenye kioo kidogo kilichopo ndani humo. Sauti tu za kuvunjika kwa kioo hicho na damu zilizovuja kupitia mkono huo aliopiga kwenye kioo ndivyo vivyo. Aliuangalia kwa hasira mkono wake huo uliokuwa ukivujisha damu. Hii ni adhabu. Hii ni adhabu unayojipa kwa kukosea na kukusaliti si chini ya mara moja, Rose wangu. Nimeshafuta makosa yangu yote, nahitaji msamaha wako ili tuweze kuingia katika ndoa. Aliendelea kuzungumza Mudi akiutazama mkono wake ule uvujao damu. Baada ya adhabu ile, akachukua kitambaa safi na kuanza kufuta damu zile sambamba na kuvitoa vipande vya vioo vilivyo Gandia mkononi mwake. Rose, mwanadada mwenye haiba ya kike, akafanikiwa kuanza kazi katika mamlaka ya mawasiliano baada ya kufanikiwa kupata nafasi hiyo aliyotafutiwa na baba yake. Kazi kwake ilikuwa ni njema sana, kwani alikuwa mtu wa karibu na mkurugenzi, yani alikuwa secretary ama kwa lugha nyepesi alikuwa katibu wa mkurugenzi wake ambaye ni kijana. Hivyo kazi zote za mafaili yalikuwa yakipitiwa na mkurugenzi, basi yeye alikuwa ni wa kwanza kuyapitia. Alikuwa na oda zote kuhusu kuonana na mkurugenzi, kwa hiyo alihusika kupinga au kuidhinisha oda hizo. Na kwa hakika kama ni upele basi ulipata mkunaji, kwani Rose aliweza na kuifanyia haki dhamana hiyo. Aliweza kuhudumia wateja kwa uangalifu, ucheshi na nidhamu ya hali ya juu. Kupitia kazi hiyo aliweza kunenepesha mwili wake. Hakika alipendeza machoni kwa mtazamaji. Aliyekuwa wa kwanza kutekeka ama kuvutika zaidi na kupendeza huko kwa Rose alikuwa ni bosi wake ama mkurugenzi. Hivyo taratibu alianza mchakato wa kufikisha hisia zake. Yeye alikuwa ni tofauti sana na wanaume wengine wa kisasa ambao lengo lao ni kuchezea tu miili ya wadada kisha kuwaacha. Alihitaji kuoa. Alijua fika akimwambia dada huyo kuwa anamhitaji kuwa naye hataweza kukataa kwa sababu ya wadhifa wake, kitu ambacho hakukitaka maishani mwake, yani apendwe si kwa mapenzi bali kwa sababu ya kitu fulani. Aliwaza usiku na mchana namna ya jinsi ya kumweleza dada huyo lengo lake la kumuoa bila ya kumfikirisha kuhusu cheo chake. Alikosa. Kila alipokuwa akimuona kazini, msukumo wa mapenzi ya dhati juu yake ndivyo ulivyomsukuma akatamani binti huyo asingekuwa anamfahamu, huenda ingekuwa rahisi kumpata pasipo kufikiria cheo chake. Yani angempata Rose ambaye angewaza mapenzi ya kweli tu. Alizidi kuumia kichwa katika swala hilo, ilimbidi atafute washauri wa kumshauri. James, nimekuita hapa, kuna swala muhimu nahitaji kuzungumza na wewe. Aliongea Martin ambaye ndio mkurugenzi wa ofisi afanyayo kazi Rose, huku akichezachezea chupa yenye kinywaji ndani yake wakiwa ndani ya restaurant moja jirani ya ofisi zao. Nakusikiliza boss, alizungumza kijana huyo aliyejulikana kwa jina la James, ambaye licha ya kuwa wanafanya kazi na Martin katika kampuni moja, pia ni rafiki wa karibu kabisa wa Martin. Martin japo alifanikiwa kuwa na wadhifa mkubwa ndani ya kampuni yao, lakini kamwe hakuacha kuzungumza na watu vizuri. Vile vile alipenda sana ushauri mbalimbali kutoka kwa watumishi wenzake, hasa ule wa kujenga kampuni. Aliivana sana na James ambaye walianza kutaabika kutafuta maisha wakiwa wote tangu tu walipomaliza chuo kimoja pale Mlimani waliposomea mambo ya utawala wa umma, yani public administration. Wa kwanza kuajiliwa alikuwa ni James ambaye alipata kazi kama msimamizi wa rasilimali watu katika kampuni moja ya kutengeneza saruji iliyopo Kisemvule wilayani Mkuranga mkoa wa Pwani. Waliendeleza mawasiliano hadi pale Martin naye alipopata kazi katika shirika la simu la serikali. Alifanya hapo kazi kama mkurugenzi mkuu hadi alipohamishiwa katika shirika la mawasiliano miaka mitatu mbeleni. Wakapoteza mawasiliano kwa sababu mbalimbali za kimajukumu. Siku moja kama bahati tu, James na Martin walikutana kwenye kikao ambacho kiliongozwa na Martin. Ilikuwa ni kama mshtukizo, kwani Martin hakujua kuwa anamuongoza James katika kampuni ama shirika hilo. Ndipo urafiki wao imara ukajengeka na kurudi tena upya. James, kuna mwanadada anaitwa Rose ambaye ni sekretari wangu pale kazini. Kusema ukweli, yule binti nampenda mno, anahitaji kumuoa. Sema kwenye kumueleza kuna tatizo kidogo. Aliendelea kuzungumza Martin akimtazama James. Uzito gani uliopo wakati wewe ndo bosi bwana? Uzito gani uliopo wakati wewe ndo bosi wake? Tena sio bosi wake, ni bosi wa shirika zima nchini. Tatizo liko wapi sasa bosi? James akazungumza akiwa mwingi wa tabasamu. Basi hapo kwenye ukurugenzi ndo shida. Shida inakuwa James? Unahisi atakana mapenzi ya dhati na mimi kama Martin kweli au atakubali kwa sababu ya cheo changu na kipato changu? Martin akazungumza akimtazama James usoni kwa makini. Come on my brother. Wewe lengo lako si ni kuoa? Ingia moja kwa moja kwa gia hiyo ya kuoa kaka. Mbona atakuelewa tu? Hujanielewa nafikiri. Tatizo si kunikataa au kunikubali, tatizo ni anaweza kunipenda kwa sababu ya wadhifa wangu. Akinikubali tu kwa sababu ni mkurugenzi, kumbe hana mapenzi ya dhati. Hilo nalo neno, lakini hebu kwanza fanya uchunguzi. Chukua muda wa kumchunguza, mwangalie ni msichana wa aina gani. Ukipata majibu ndio mwambie sasa. Alizungumza James kwa makini kumueleza Martin aliye makini pia kusikiliza. Martin akanyanyua macho yake juu kuganda kwa muda akifikiria juu ya ushauri ule wa rafiki yake.
Usikose kuungana nami katika sehemu ya 25 kuweza kujua nini kilitokea mwisho wa siku. Mudi anapiga kioo na kuweza kujitoa damu akiapa kwamba yeye atamuoa Rose. Lakini Martin ambaye ni mkurugenzi wa shirika lakini pia ni boss wa mwanadada Rose anatekwa na hisia za kimapenzi juu ya Rose na anatafuta namna ya kuweza kumweleza hisia zake Rose ili aweze kumpenda pasi kufikiria cheo chake cha ukurugenzi wala kipato chake kutokana na kazi anayoifanya. Nani ataweza kufanikiwa kumuoa Rose kati ya Mudi na mkurugenzi? Yote hayo yanapatikana katika sehemu ya 25. Kama bado hujainstall au kujisajili ndani ya Simulizi Mix App, fanya hivyo sasa hivi na utaweza kupata 25 na sehemu zote zinazokuwa zinaendelea. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 25 kuweza kujua nini kiliendelea na nini hatima ya maisha ya Rose pale anapotokea kupendwa na hawa watu wawili ambao wameapa kuweza kumpata. Yeye atachagua yupi? Majibu yapo ndani ya sehemu ya 25.